Inakuwaje pale?
Mbona kama utumbo unakuja sawa.
Inakuwaje? Inakaaje hii?
Mimi nataka niwaambie kwamba leo ni Aljuma na tuko hapa na Living Legend yuko pale.
Yeah. Oh yeah.
Eh bwana Professor,
Yes.
Yeah, what's up, man?
what's up?
Oh yeah.
Yeah,
What's good?
I'm feeling good, man.
How do you feel?
I'm feeling better, man.
Eh? You feeling better?
Yeah.
Okay. Profesa, tunakukaribisha sana kaka mkubwa, na tunakupa leo heshima yako ya kukupa maua yako ya Bongo Flava.
Shukran sana.
Sisi kama Crown Media tumetambua mchango wako na tumeona kila hatua ambayo umeipitia mpaka kufikia leo.
Yeah. Sawa sawa.
Na wiki nzima hii tulikuwa tukizungumza habari zako, na leo tumeiandaa siku maalum, tumeita Prof Day, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu umeweza kuwasili hapa na tupo pamoja.
Yeah.
Tuna mengi sana ya kuzungumza na wewe, na bila shaka utakuwa mzungumzaji mzuri kama utapata nguvu hiyo.
Sawa sawa.
Profesa, kwanza kabla ya yote, nataka nisikie hisia zako muda huu, uwepo wako mahala hapa.
Yeah.
Umewaona vijana wako, wasanii wa hip hop wako hapa, muziki wa hip hop umechezwa, ngoma zako zimelia, shughuli imeandaliwa, watu wamekuja.
Yeah.
Unajisikia vipi Profesa?
Kwa kweli nimeshangaa sana. Nimeshangaa, lakini napenda kuwashukuru sana Crown FM na Crown Media kwa ujumla, lakini na wasanii wote wengi nilikuwa sijaonana nao siku nyingi, na watangazaji of course tulikuwa tumewamiss sana, lakini leo nimepata bahati ya kuheshimishwa.
We miss you too, bro.
Kwa hiyo naishukuru sana heshima hii.
Na sisi tunakushukuru pia kaka mkubwa kuwepo hapa.
Yeah.
Sasa tumetazama album ambazo umezitengeneza kwenye karia yako, na moja ya album ambayo tulikuwa tunaitazama siku ya kwanza kabisa Jumatatu ilikuwa ni Machozi, Jasho na Damu.
Yeah. Yeah.
Ni album ambayo ina vibao vya moto kweli kweli.
Yeah.
Lakini hayo ni mafanikio baada ya ufanyaji kazi wa album ya Funga Kazi ya Hard Blasters.
Yeah.
Lakini kwenye stori za utengenezaji wa album ya Funga Kazi tunaelezwa kwamba ulikuwa uko Tanga unafanya kazi na ilikulazimu kuwa unafanya safari za mara kwa mara kuja Dar es Salaam ili kukamilisha hiyo album.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hii inatuambia uliriski maisha yako kwa kutumia usafiri wa hatari, nyakati za hatari usiku, na uliriski pia ajira yako kule Tanga.
Yeah.
Kwa nini ulichukua hatua hizi, Profesa?
Ni kitu ambacho kilikuwa kinanisukuma kwamba siku moja huu mziki utafika mbali na utaweza kutoa ajira kwa vijana wa Kitanzania. Na mfano Chemsha Bongo ilipoleta mapinduzi makubwa katika mziki wetu na kuaminisha wazee kwamba huu mziki sio wa kiuni, bali kuna vipaji vingi ambavyo inaweza ikatoa ajira. Nilifarijika sana, na mwaka 2001 nilitoa albamu yangu ya kwanza Machozi, Jasho na Damu. Na kama alivyosema Fanani juzi, ni kwamba kiukweli wakati tunatengeneza Funga Kazi niliriski sana maisha yangu na niliriski pia kazi, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi Tanga. Lakini namshukuru Mungu yote yalipita, na baadaye nakuja kuona matunda ya Bongo Flava ilipofika, na kwa kweli ilikuja baadaye kuwafanya wazazi wawaruhusu watoto wao waweze kufanya mziki, lakini pia vipaji vingi zaidi vilionekana na media nyingi ziliongezeka, na mziki wa Bongo Flava ulipewa heshima inayostahili. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Mimi nina jambo kidogo hapo hapo.
Yeah.
Wakati juzi tunapiga story na Fanani alisema, na story ambazo ziko tu kitaani zinasema wewe before ya kujiunga Hard Blasters ulikuwa fan wa hilo kundi, yani ulikuwa unalizimikia, ulikuwa unalipenda kujiunga nalo, na natamani kujua nini sababu ilikufanya ulipende kundi hili, kwa sababu sio kwamba kulikuwa kuna kundi hilo peke yake, yalikuwepo yapo mengine.
Yeah. Yeah. Ndio. Na
Kipi kilikuwepo so special kwenye hili kundi likawa linakufanya wewe uazimikie?
kundi la Hard Blasters kwa kweli lilinivutia sana, na mimi nilikuwa shabiki wao namba moja. Hata kwenye matamasha yao nilikuwa nikienda mara kwa mara, Na tulitengeneza ushikaji kati ya mimi, Kila B pamoja na kina Fanani, Big Wile, Frankie Korasa, Ngida na Tuff Jam ambaye baadaye alienda Marekani miaka hiyo ya 90 mwanzoni. Kwa hiyo hawa jamaa walipokuja Kimara, kwa sababu wakati huo tulikuwa tunatoka maskani Kimara. Kwa hiyo walipokuwa wanakuja Kimara, nilikuwa nawapa mashairi yangu ambayo nilikuwa nayo. Kwa kweli mimi ni maktaba ya taifa, naweza kusema hivyo.
Mara makofi tafadhali, makofi tafadhali. Makofi tafadhali, bado sijasikia. Makofi tafadhali. Asante.
Yeah. Kwa hiyo nilipokuwa na chana, hawa jamaa Frank Korasa na Ngida, wazazi wao waliwazuia kufanya mziki. Kwa hiyo Tuff Jam naye akaenda Amerika. Kwa hiyo Hard Blasters wakawa wamebaki wawili, Wile na Terry. Kwa hiyo baada ya kunisikia mimi, na nilikutana nao pia kwenye show nyingine Coco Hotel kule Coco, kiukweli nilikuwa na furaha sana kwa sababu ilikuwa ndoto yangu, nikiwa najua kabisa wamenitangulia hatua mbili mbele. Kwa hiyo nikiungana nao ndoto yangu ya kuja kuwa mwanamuziki itatimia. Na kweli mwaka 99 tulitoa albamu ile ya Funga Kazi ambayo kiukweli nilichangia kwa kiasi kikubwa. Ngoma kama 5 au 4 hivi ambazo nilikuwa nimetengeneza tulizitoa, yani kama Mamsap ilibidi nitoe verse ya katikati akaingia Fanani, lakini pia Kubwa Kuliko nilikuwa mimi, Mr. Teacher na Jeff Jafari, nayo ilikuwa iko full, lakini pia Nusu Peponi Nusu Kuzimu nilifanya mimi verse 2 na Fanani moja. Sasa kwenye Chemsha Bongo ilitokea mtiti kwamba washikaji walikuwa wanasema bwana, hatuwezi kumwachia huyu jamaa atengeneze wimbo peke yake wakati hili ni kundi.
Ndio.
Na Chemsha Bongo ukiangalia ni story ya kijana ambaye anakuja kujutia mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho, ilikuwa inaonesha ni mtu mmoja anaelezea kwamba alipopitia mpaka akaja kurosti, akawa anajuta, anatamani dunia ipasuke ili aingie.
Yeah.
Lakini jamaa waligoma, wakasema bwana, huyu jamaa hatakiwi kutengeneza wimbo wa peke yake, kina Fanani.
Kina Fanani hao.
Lakini sio kina Fanani tu, unajua Hard Blasters ilikuwa ni crew. Kwa hiyo kulikuwa na watu wengine kina John Tuff, kina Ken Saro-Wiwa, kina Lava Lava, kina nani, watu wengi ambao wa long time ambao walikuwa wanakaa maskani Upanga.
KC1 ni mmoja wao. KC1 katika hao waliowataja ni mmoja wao.
KC1 ni Ngida.
Oh yeah.
Yeah, alikuwa mmoja wao.
Okay.
Yeah, lakini wakati huo sasa tunataka tutengeneze album ya Funga Kazi. Ngida alikuwa tayari amesha give up muziki.
Du.
Kwa hiyo Professor Ludigo, kwa sababu tulikuwa tunatumia biti zake kwenye album nzima, akasema bwana, huu wimbo lazima uingie kwenye album. Kina Fanani wakagoma. Wakasema basi kama ndio hivyo na sisi tutengeneze ngoma ambazo zitakuwa za kwetu wenyewe. Ndio ikatoka ngoma ya Fanani ambayo Terry aliimba.
Oe.
Mpaka leo Terry anaitwa Fanani kwa sababu ya ngoma yake ambayo aliifanya kwenye album ya Funga Kazi.
Oe.
Lakini Big Willie naye alikuwa na single yake inaitwa Patapotea ambayo yeye aliimba verse 2, mimi niliimba verse 1. Kwa hiyo hapo tukawa tumeneutralize sasa, kila mtu akawa na wimbo ana own. Kwa hiyo ikaruhusiwa kwenye kundi kwamba Chemsha Bongo iende. Sasa nafikiria kwamba Chemsha Bongo isingetoka leo, sijui Bongo Flava ingekuwa wapi.
Noma sana,
Oe.
Yeah.
noma sana.
Na wakati huo kumbuka kwamba wakati tunatoa hiyo album nilikuwa tayari na ngoma kama Ndio Mzee, nilikuwa na ngoma kama Zalila Mentali, lakini zilishindwa kuingia kwenye ile album kwa sababu nilikuwa na verse tatu tatu. Kwa hiyo inakuonesha jinsi gani ambavyo nilikuwa nimejipanga wakati najiunga na kundi la Hard Blasters.
Sawa, nakuelewa sana kaka mkubwa. Tunaizungumza Chemsha Bongo kama wimbo ambao unatajwa sana kwenye historia ya Professor Jay, lakini unatajwa katika kuongeza imani ya wazazi ama walezi kwa watoto wao.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi ukiniuliza wimbo umefanikiwa vipi, Profesa, nitakuonesha numbers. Nitaenda YouTube, nitaenda Instagram, nitaenda kila sehemu.
Yeah. Yeah.
Uligundua vipi ama iligundulika vipi kwamba wimbo huo umebadilisha mitazamo ya wazazi ama walezi wetu? Kipimo kilikuwa nini, Profesa?
Unajua kipindi ambacho tunatoa albamu yetu, ngoma zilikuwa hazichezwi redioni. Mfano kama Radio 1 ndio ilikuwa ya kwanza kucheza mziki wa Bongo Flava. Wakati yuko Tajiri Yundi na Mike Mhagama.
Ndio.
Lakini pia tulikuja kugundua kwamba hata Charles Hilary na Mikidadi Mahmudu ambao ni wazee walikuwa wanaicheza Chemsha Bongo, na ni ngoma ambayo ilikaa kwenye top 10 mwaka mzima.
Okay. Du.
Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana kwamba ni wimbo ambao uliweza kukaa kwenye chati kwa mwaka mzima bila kushuka.
Tayari.
Hiyo ilikuwa ni kipimo kikubwa sana kwa sababu wakati huo nyimbo za Bongo Flava nyingi zilikuwa hazitoki kwenye radio na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Okay. Sasa nafikiri kuna haja KG tukapata kuisikia Chemsha Bongo kidogo. Yule ambaye haelewi tunachozungumza, tunaozungumza wimbo huu Traveler pamoja na Momo, wimbo ambao unatajwa kwenye mabadiliko makubwa ya mitazamo ya watu wengi kuhusu muziki wa kizazi kipya.
Yeah. Oh yeah, man. KG, you ready? Chemsha bongo kabo kabanda ukadua.
Noma sana.
Afu hivi profesa unasemaje hapo? Chemsha bongo kaba?
Ujabagaa ukazubaa, Chemsha Bongo kabla hujavagaa ukaduaa.
Hata kuna watu wanachapia hapo. Kuna watu wanachapia maneno. Unajua wanasemaje? Chemsha bongo kabo kabanda ukadua. Unaona sasa? Ndo wanakupa maneno uhalisia.
Sawa, tutapata kuisikiza hiyo ngoma na profesa ameeleza kuhusu namna ambavyo muziki huo ulibadilisha sasa fikra na mitazamo ya wazee wetu na kuona kwamba huu muziki si uhuni tena.
Ni kweli.
Baada ya hapo nini kilifuata, Profesa? Kuna hali yoyote ilikuwa rahisi kwenu kama wasanii ama ilibaki tu mtazamo umebadilika alafu maisha yanaendelea kama yalivyo?
Kwa kweli Chemsha Bongo ilitufanya tukapata ziara, ikawa kundi la kwanza kufanya ziara mikoani. Tulienda Mwanza, tulienda Tanga, tulienda Dodoma na sehemu nyingine mbalimbali. Fanani anaweza kukumbuka zaidi. Kwa hiyo kwa mziki wetu kwamba kipimo kikubwa kilikuwa kwamba tulikuwa tunapata show nyingi sana ambazo zilipelekea mpaka mimi nikashawishika kuacha kazi niliyokuwa nimeajiriwa na kuamua kufanya mziki.
We. Safi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.